Jua wema upo duniani hapa hapa. Angalia katika kitabu hiki nitakachoenda kukisoma, lengo lake ni kutengeneza haki duniani. Haleluya. Oh. Nasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza. Ninaposoma inanihuzunisha sana kutendewa mambo kama haya. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatia juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hawa Misri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako jamani, na sisi tumechukua maovu yao kana kwamba ni sisi tumeyatenda. Watumwa wanatutawala mwe, hakuna mtu wa kutuokoa, na mikono yao twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upangao wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tandu, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Ee Bwana, tunakuomba sana, sisi ni watu wako, ulituweka duniani kwa makusudi maalum, hivyo tunakuomba tena, we Baba we, tunalia sana kama vile walivyokuwa wanalia akina Yeremia. Shughuli yao ilikuwa ngumu sana, kulingana na kitabu hiki nitakachoenda kusoma. Yeremia sura ya 20 na mstari ule wa 7. Ye Bwana, umenihada nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha Kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto uwakao. Hivyo naogopa kuunguzwa na moto wa Mungu. Ni afadhali moto wa wanadamu, ili nije nipate thawabu milele na milele. Bwana, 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 Bwana we, Bwana we, Bwana we. Nasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza. Ayubu akasema haya, sikia kwa umakini. Yeah. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku waliosema mtoto mume ametungishwa mimba, siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie. Alisema Ayubu kwa machungu makali sana, kulingana na wajibu waliokuwa nao wa kuwabadilisha wanadamu. Mwanadamu akishika fedha kidogo anajisahau sana, anajua fedha ndiyo majibu yote. Hata ukiangalia Yeremia, naye alilani sana kulingana na wajibu aliyopewa. E Bwana, umetupa wajibu huu, tusaidie tu kumaliza vema.